Kwanza nianze kwanza hili la maandamano. Hili la maandamano toka tulipoanza mara ya kwanza tunampelekea barua OCD alijiapiza. Kwanza alitutukana matusi ya nguoni, pili akajiapiza na kumwambia tulimtumia message kwamba apeleke. Ya kitu cha kwanza alijiapiza kwamba atafanya mambo mawili, atahakikisha tunauawa au ikishindikana kabisa tutavunjwa miguu. Na vitisho hivi sisi tulivichukua serious, lakini hatukuogopa kwa sababu tunajua utendaji wa jeshi letu la polisi. Kwanza tulipuuza, hatukujua kwamba ni ana mantiki gani, lakini kitu kilichokuja kunishtua kwamba ana nia mbaya, kesho yake katika mazingira ya kustaajabisha, zilikuja gari zaidi ya tatu za polisi ofisini kwangu katika namna ya kunivamia nilipokuwa ofisini nikizungumza na waandishi wa habari. Na nadhani kilichosaidia ni lile lundo la majirani na watu waliopo pembezoni, ile kuhamaki na kila watu kuja kutaka kushuhudia nini kinaendelea. Lakini yule OCD akiwa na mkuu wa operesheni wa FFU waliingia ndani ofisini kwangu bila kufuata utaratibu, na wakaninyoshea kidole, akaniambia wewe ndio wakili? Nikamwambia ndio, mimi ni wakili. Akaniambia unahitajika mara moja ofisini kwa RPC. Majibishano yakatokea kwa sababu alinikuta na waandishi wa habari na baadhi ya watu pale ndani, wakataka kuwakamata pale pale. Nikamwambia na ina utaratibu wake, huwezi ukaingia unanikuta na watu ofisini kwangu unanikamata. Kama umenifuata mimi, mimi ndio fulani, nichukue, lakini waache watu. Wakaniambia wanaondoka nao, wakawachukua wale waandishi wa habari, wakamchukua na Mdude. Na Mdude alikuwa pointed kwa kidole kabisa na OCD wa Mbeya kwamba tena akamtamka kabisa na Mdude huyo tuondoke naye. Tulipokuwa tukitoka, wakili mwenzangu msaidizi namba 2 alikuwa hiyo ofisi yake, chemba yake iko eneo la chini, mimi ofisi yangu iko eneo la juu. Ghafla akawa anatoka baada ya kusikia kama mzozo ile, anafika pale na yenyewe wakawa wanamuunganisha, ambapo sasa ilibidi na mimi niwe mkali. Niliwaambia hii ni ofisi na hapa sasa sitakubali, kwa sababu huwezi kunifungia ofisi au kuchukua watu wote ofisini kama unabeba kundi la wahalifu. Hii ni ofisi inayofanya kazi halali. Kama mmenifuata mimi, nichukueni mimi, wengine wote waacheni. Basi nilivyoonyesha ukali kidogo, naona walisita, wakamwacha yule wakili mwenzangu, akatuchukua tukafika kwa RPC. Tumefika ofisini kwa RPC, tulikaa zaidi ya lisali moja na kama dakika 10 au 15 hivi. Wao wanapita tu, kila mtu anatuangalia wanafanya nini. Baadaye kelele zilipokuwa nyingi kwenye mitandao, tukaitwa kwenye ukumbi wa mikutano wa RPC. Kwanza wakatufuata pale tulipo, wakatuambia tuteni huku ukumbini tuzungumze. Tulipofika kule ukumbini, kwanza RPC akatoa maagizo akasema, mtu yoyote asirekodi kinachozungumza, atakayerekodi ni mwandishi wa polisi ambaye alikuwa na kamera eneo lile, na akawakataza wale waandishi wa habari na wote waliokuwepo kwamba siwepo wa kutumia chombo chochote cha kurekodi. Basi akazungumza akasema ameudhika kwa sababu wote wamemkashifu na kumdhalilisha mitandaoni kwamba ametukamata kinyume cha utaratibu na kutuleta pale polisi, wakati yeye hajatukamata, alituma tu watu kwa sababu polisi hawajui ofisini kwangu, waje tu kunitafuta ili nikapokee barua. Lakini sasa kilichonishangaza ni kwamba za operation ya kuja kunichukua ofisini kwangu, kwa nini hakuja na barua ile ofisini kwangu? Cha pili, kama hawafahamu ofisi kwangu, mimi nimeitwa zaidi ya mara 4 na jeshi la polisi na nina uthibitisho wa wito wa polisi kufika pale. Ofisi zangu ziko kama mita 300 au 350 toka ofisi za RPC zilipo. Ofisi yangu inajulikana na askari wote ambao wangeweza kutaka kuniona au kuzungumza nami kwa sababu yoyote ile. Kwa hiyo hakuna mahala popote ambapo mi ofisi yangu kwamba sijulikani, ila ni nadhani kuna mambo walitaka kuyafanya wao, lakini wakayaona wameyafanya tofauti, timing yao ikawa mbovu. Na pale pale tukamwambia RPC kwamba sisi umetuita, lakini OCD amekwisha hapa kwamba anatutafuta, asipotuua atahakikisha tumevunjwa miguu. Kwa hiyo hizi optional mbili, falling back position ya OCD Mbeya ni kutuvunja miguu.
Kwa hiyo toka hicho kipindi tumekuwa nikitake precaution mbalimbali, lakini nilitoa matamko na kueleza watu kwamba popote mtakapokuta, mkikuta nimekufa, mimi nimeshawaambia Watanzania aliyeahidi, kwa sababu mimi sina uadui na mtu yoyote, sijawahi kudhulumu mtu, sijawahi kugombana na mtu, mimi sio adui wa mtu yoyote isipokuwa mtu aliyetamka kwamba hamu yake ni kutuua au kutuvunja miguu ni OCD. Na RPC alituahidi kwamba atalifanyia kazi, lakini baada ya RPC kutuambia atalifanyia kazi, juzi nikaona kauli inayoendana na hiyo kutoka kwa mkuu wa mkoa, kwanza akitushambulia kuonekana kwamba ni kama tunaendekezwa vile, na akitoa constructive instruction ambayo mimi naichukulia ni hamasisho la mauaji ya kimbari, kwa sababu ni nazist statement ambayo inatuataki sisi, sio kwa sababu ni wahalifu, ni kwa misimamo ya kisiasa. Na alionekana mkuu wa mkoa akilalamikia statement zetu za kulalamikia vitendo vya OCD na kuonekana akitoa maagizo sasa rasmi kama mkuu wa mkoa ya sisi kushughulikiwa. Na mkumbuke ni miezi mitatu tu huyu muungwana aliwahi kutoa maelekezo kwa machifu na wazee wa kimila ya kuambia ametukabidhi watuzulu, lakini sisi tulimwambia kwa sababu yeye alikuwa akiagiza machifu, tulimwambia kama ni uchifu hata sisi ni machifu. Kwa hiyo kama ni huko tunakokwenda iwe tuna ili la pili sasa la kutumia jeshi la polisi katika mazingira hayo na statement zilizotokea ni jambo ambalo linatupa uhakika zaidi kwamba kila alicho wa Mbeya na kila anachokizungumza mkuu wa mkoa sasa wanakimaanisha na wako tayari kutudhuru. Na katika mazingira ya ajabu mimi nyumbani kwangu na mimi nina ulinzi mkakati, nina ulinzi constructively ambao nyumbani kwangu na mimi kunalindwa kwa sababu ya shughuli zetu. Kwa hiyo na mimi nakaa ki alternative ili kuona kwamba niko salama na nina observe kila move. Leo kumekuwa na harakati na nilikuwa naomba nisiwataje kwa sababu niko na majina yao wahusika na niko na utaratibu wa watu waliokuwa wakiwaonyesha wahusika mahali ninapoishi kwa sababu wanazozijua wao, na hii sio mara ya kwanza kwa sababu mwezi wa 10 katikati askari wakiwa na gari lao walipaki pembeni na walizunguka kuchunguza nyumbani kwangu walikuwa kwenye eneo la nyumba yangu kuanzia saa 8 na dakika 10, saa 8 kasoro dakika 8 mpaka saa 9 na dakika mpaka saa 8 kasoro dakika. Tangazi sio saa 8 mchana, ni saa 8 usiku.
Aisee, hatari.
Ni saa 8 usiku kwa muda wa dakika 20. Watu walikuwa lile eneo zima wakiangalia, lakini namshukuru Mungu I have seen them na nilinotify watu wangu wa karibu na nikawaambia kabisa what is going on. Mimi sikuwa afraid na kile kinachoendelea, na niliwaambia kwamba if anybody thinks that I run away au takimbia kutoka nchini, niliwahakikishia tu kwamba sitakimbia, lakini na vile vile, lakini sitakaa eti kwa sababu sikimbii basi nijiexpose katika namna ambavyo nitajihatarisha. Kwa hiyo leo sasa kimetokeza kitu ambacho sio cha kawaida. Watu wamefika nyumbani kwangu, kwanza wamekuwa wakimfuatilia mke wangu, wakati wanamfuatilia na mimi nimekuwa nikiwafuatilia, lakini baada ya wamepiga picha bila idhini yangu, wamerate nyumba yangu kuichunguza ikoje, pale ndani pakoje, pana nini. Lakini wakati wanafanya hivyo wenyewe hawapo wanajua nao wanaangaliwa. Kwa hiyo they spent muda wote na wakaweka mtu wa kunirate, kuniangalia naingia saa ngapi natoka saa ngapi, na mimi nikawa na mreki huyo mtu. Kwa hiyo tunaangaliana. Kwa hiyo tulikuwa katika namna ambavyo senta zote zile walizoweka kumweka hapa kuweka hapa, kumwangalia anayekuja, mtu aliyewaleta nyumbani kwangu namfahamu, na nimepata taarifa zake na nimewaambia ndugu zangu, na hata yeye nimemwambia.
Kwamba kile kilichofanyika sio sahihi na kuwaleta wale watu kwa ajili ya kumark nyumba yangu na mahali ninapokaa kwa mazingira yale, it's a challenge. Lakini baada ya hapo kuna hawa watu wanne ambao walifika pale na gari nyeusi, wamefika zaidi ya mara mbili lile eneo, lakini wakifika wanapitiliza nyumba ya mbele kidogo, wanarudi na kuondoka. Wakaenda mara ya pili na kuondoka, wameenda mara ya tatu mida ya jioni na kuondoka, na mara ya nne nadhani ni yule slipa wao au mtu wa kureki pale amekuwa amepita kama mara mbili mara tatu. Kwa hiyo na mimi watu wangu wako walikuwa wanafuatilia kuona inakuwaje, kwa sababu na mimi nilisha take precautions, kwa hiyo sikutaka kujiexpose kwao. Na mimi nafuatilia naona ni kama ni hali ya vitisho ambayo ni hali inajielekeza moja kwa moja mashambulio kwangu, lakini mimi nawaambia wao wana familia, hata kama wao ni wauaji au ni watekaji, wao wana familia. Hii vita ni yangu, haihusishi familia. Kwa kama kuna shida na mimi, they know how to trace me. They should stay away from my family. Hakuna namna ambavyo unatakiwa kuihusisha familia yangu na misimamo yangu mimi binafsi, kwa sababu unawaletea usumbufu usiohusika watoto wangu, unaletea usumbufu mke wangu, vijana wanaokaa pale bila sababu za msingi. Kwa hiyo shangazi, nikuhakikishie kwamba kuna changamoto hiyo, na hao wenzetu nia yao ilikuwa ni mbaya, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni kwamba walikuwa na nia ya kunidhuru na nilishapata information kupitia vyanzo mbalimbali kwa hiyo kile anachokizungumza OCD na mkuu wa mkoa ni kwa bahati mbaya Mungu anatusaidia ili wateleze teleze wayazungumze tuyasikie mitaani, lakini ndio wanayoyapanga faragani kwamba they need to harm me physically. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza ninachowaambia Watanzania kwamba kwanza sitaogopa, sitakimbia nchini. Ila ninachosema, if they want to harm me they should come straight to me, waache uoga, waachane na familia yangu, kwa sababu mimi sijaenda kwenye familia yao, ninawakabili wao. Kwa hiyo kama wana lolote they should come to me physically. Na kingine ili nimehusisha mgogoro huu vile vile na mambo ya kisiasa, yaelekea kuna watu wa kisiasa wanatumika. Ndio maana unaona kauli za kwamba nisubiri mwaka 2025, sijui 2025 ndio nitoke nione nitakavyopigwa. Mimi nilikuwa nataka kumsaidia mkuu wa mkoa kwamba mimi sijawahi kushindwa na CCM, sijawahi kushindwa popote, na ndio maana nilimwambia leo hata mahali fulani kwamba hata kama yeye anataka kugombea, hata mimi ningegombea uongozi sebuleni kwake wa kuongeza familia, na yeye ndo akawa returning officer, nitamshinda kwa 100%, kwa sababu najua hata yeye anajua mimi ni kiongozi mzuri, sio kama yeye. Anajua mimi sio laghai na sipiganii tumbo langu. Mimi nasimama kwa upande wa taifa, sisimami, sina maslahi yoyote binafsi, sina hilo. Kitu kikubwa ninachojaribu kukisema kwa uwazi kabisa ni kwamba hivi ni vitisho vinavyolenga kuathiri mchakato wa maandamano. Sisi tumekata rufaa kwa waziri, na waziri asipotujibu ndani ya wakati tutamanipulate kisheria, kwa sababu kisheria iko very clear kwamba tunapotoa taarifa polisi, wasipotujibu tunaendelea, kwa sababu tumeshakata rufaa. Asipotujibu maandamano yako pale pale. Na maandamano sio uhalifu, maandamano sio vita. Tunachowaambia polisi waache hamu ya kumwaga damu. Kama wanatafuta mimi nimeona watu wanajidai wanazunguka, sio wanazunguka na silaha, wanazunguka na nani? Sisi hatuna silaha yoyote, we are just hapo citizen. Sisi silaha yetu iliyopo ni uzalendo ulio katika mioyo yetu. Silaha yetu iliyopo ni ukweli na utashi usiochangamana na rushwa na bakshishi za aibu zinazolenga kuuza rasilimali za taifa hili. Sisi silaha yetu ni uzalendo wa uwazi na kuwa tayari kupoteza kile tulichonacho kidogo, lakini kwa maslahi mapana ya nchi yetu, kwa maslahi mapana ya taifa letu, kwa maslahi mapana ya kizazi kijacho. Kwa sababu hao wanafanya hivi, wanajidai wakakamavu, sio kuzunguka, ni vitisho. Ndio maana walijaribu kupita sehemu zile zile na kupitia statement za mkuu wa mkoa, maana yake ile it was a direct attack and the militarization of civil process. Sisi tunafanya civil process, mkuu wa mkoa ana militarize civil process. Sisi tulitoa taarifa na tutafanya maandamano haya watake wasitake, kwa sababu Wao CCM wanaandaa sijui kumpokea sijui nani sijui vitu gani vya ajabu ajabu visivyokuwa na maslahi ya wao.
Makonda.
Wako tayari kwenda kuandamana kufanya nini, wanapewa. Sisi mambo yenye maslahi ya nchi tunaambiwa ile kufanya ina viashiria vya vurugu. Hizo vurugu ni zipi tulizofanya zaidi ya wao? Mbona wao wamefanya demonstration na hakuna mtu aliyofanya shida? Kwanza kama ni demonstration, nadhani it could have been very nice wangeifanya siku hiyo hapo, na sisi tunaandamana kwa amani ili tushirikiane, jeshi la polisi na wananchi ku express what we have. Wao wazungumze masuala yao ya usalama, kuambia wananchi namna ya kushiriki usalama, na sisi tuzungumze kwamba usalama wa nchi hauendani tu na watu kukaa ndani na kufungiwa kwenye majumba yao, ni pamoja na rasilimali za nchi kuwa salama. Sheria ile inazitaka mahakama, polisi na vyombo vya dola kutake judicial notice ya masuala yote yanayohusu rasilimali. Hawa polisi ni legelege kwenye masuala ya rasilimali, hawaonekani kuguswa, hawaonekani kuumia, lakini ni wakakamavu kweli kwenye kumchangua. Hebu ruko wewe mwenyewe unakuja kumpiga Mwabukusi au kujiandaa kumuua Mwabukusi, mama yako mwenyewe hana matibabu, wewe mwenyewe una kikokotoo kinakusumbua, huna uhakika wa kusomesha mtoto wako, huna uhakika wa kutibu mke wako. Anaenda hospitali zile zile Mwabukusi anazopigia kelele, anaenda hospitali zile zile mnyonge anapokwenda. Wewe unapewa bunduki, nenda kamshambulie Mwabukusi. Wewe unapewa leo askari kabisa, mnyamazishe kimya kimya, lakini hawaelewi kwamba katika jeshi hilo hilo sio wote wanaonichukia, mfumo huo huo sio wote wanaonichukia. Ndio maana ninajua toka mara ya kwanza waanze kunipangia kutaka kunidhuru, najua mimi nilishasema msimamo wangu ni kwamba sitakimbia, na narudia tena, sitakimbia nchini, ila nitajiepusha. Sitakubali nikamatwe kichwa kichwa kabla ya kulitimiliza neno. Tutaandamana, watake wasitake, inyeshe isinyeshe, kwa sababu sisi sio mbwa wao tena. Tulishawaambia kwa utaratibu, tulishawaonyesha maeneo yenye upungufu kwenye mkataba, wakasaini mkataba kwa kiburi, tena wakitutukana na kutukebei Ikulu, wakitudanganya hicho wakati hawajafanya chochote. Sisi tuna akili na tunajua sheria, sisi sio wajinga. Ndio maana tunawapa hoja hawajibu, wao wanakimbilia kwenye bunduki. Mimi nachotaka kuwaambia Watanzania na Wanambeya, hichi kinachonipata, namna pekee ya kujibu ni hiyo tarehe 1 kuja. Hawana mahabusu ya kuweka Watanzania milioni 60. Tusikae kimya. Tunapokaa kimya, tunawapa hawa watu wavimbe vichwa. Haya ni machizi. Tunapambana na majambazi yanayoiba rasilimali za nchi. Sheria yetu inatamka wazi, rasilimali za nchi zinamilikiwa na umma, na umma, mali ya umma inasimamiwa kwa serikali kwa niaba ya umma. Hatutaki mali zetu za umma, mali asili zichukuliwe na wageni wanaodanganya wananchi kwamba wawekezaji wataleta fursa. Huu ni uongo na ujinga. Nikupe mfano, wawekezaji wameua viwanda vyote walivyopewa, kwa sababu wawekezaji wanachotaka wao ni profit, sio service, ni profit, not security. Ndio maana utakuta viwanda vyote vimekufa, kila walichopewa Tanzania ikafa, Net Group ikapewa TANESCO ikafa, TRC ilipewa wawekezaji ikafa, lakini kwa njia ile ile, ujinga ule ule, jana ile ile, wanataka kutuletea hoja za kipumbavu kwamba kuna mtu atatuletea miujiza pale bandarini, wakati mtu huyo huyo ni mshindani wetu. Sisi tunajenga hoja za kisheria na kisera ambazo ziko wazi. Wanakwepa nini? Shangazi. Kwa mfano hapa Tanzania tuna benki kama CRDB, tuna NBC, NMB, tuna benki, tuna mashirika kwa mfano NHSF, NHIF. Haya ni mashirika ambayo ile bandari ukiigawanya, TPA igawanye kwenye tanzu tatu nne, yao wahusike na makontena packaging, au wahusike labda na wafeji, au wahusike na nini, alafu yape mashirika ya kizawa, serikali ishike asilimia fulani, lakini asilimia inayobaki imilikiwe na hawa, kwa sababu hawa wana uchungu na hela inabaki ndani ya mzunguko wa nchi, na constructively hizi benki zinamilikiwa na Watanzania kwa hisa, mashirika kama ya bima na nini. Kwa hiyo huku ndiko tuweke, lakini sisi viongozi wetu wako yani wana akili mgando, yani they cannot focus outside the shell, yani they cannot go outside the box na kuitazama picha nzima ya uwekezaji kwenye bandari. Wanang'ang'aniza mtu kwa sababu si kweli kwamba kuna mtu anayetoka Dubai Ni kwa sababu huyo tunaambia DP World ni wapiga madili wa humu ndani. Mumeona taarifa za CAG. Ndio maana nimewaambia Watanzania msibabaishwe na kilio cha unafiki cha mamba, machozi ya mamba yanayotoka bungeni. Wale sio kweli, hawamaanishi chochote, wanawakilibu, wanatupa mafuta kwa mgongo wa chupa, hawana chochote katika taifa hili. Ukiondoa Luhaga Mpina na wabunge wachache kama labda na nani ambao walisimama na wananchi, lakini baadaye kwa mfano wengine ukimuondoa Mpina ndo amebaki akijitanabaisha na wananchi mpaka leo. Kwa hiyo ukweli jinsi ilivyo ni kwamba tuna shida kubwa katika uwekezaji wetu. Haujali rasilimali, haujali maslahi ya nchi. Ni makundi ya watu wachache tunaofikiri ni matajiri, ni wawekezaji, ni majinius, lakini hawana lolote, ni majivu tu ya mali za umma. Ndio maana hawataki mali hizi zimilikiwe kwa uwazi, hawataki. Leo hii sheria inakwambia wanawaambia wananchi eti tulizingatia sheria, tulizingatia maoni. Watanzania, ili maoni yafanyiwe kazi, unaenda kwenye sheria inayoitwa Natural Resources, inahusiana na masuala ya unconscionable terms, review of unconscionable contract of unconscionable terms. Na ukisoma kuanzia kifungu cha 4, usome kifungu cha 5, usome kifungu cha 9, na uende vile ukasome kanuni za mwaka 2020 zinazoongoza ujadilifu na namna ya kutatua migogoro ya namna hii. Ukiangalia utaratibu uliowekwa wa namna ya kutatua migogoro ya namna hii ni utaratibu wa wazi. Ilitakiwa waziri aandae, iende kwenye kabineti, kabineti ikipitisha kwanza waziri mwenye dhamana apeleke kwa katibu mkuu, katibu mkuu wake akae na wadau. Wadau manake ni sisi wananchi, wataalamu, wanasheria, nani, waivishe na kuchakata maoni. Wakichakata yale maoni yanarudishwa kwa waziri, waziri anaandika cabinet paper, inaenda Interministerial Technical Committee. Ikitoka hapo inaingia kwenye baraza la mawaziri. Ikitoka kwenye baraza la mawaziri, rais anaiandikia paper ili kuiruhusu kwamba hii sasa tumeshafanyia kazi all the unconscionable terms, zinarudishwa bungeni kwa verification. Anatakiwa kusema mkataba umeshazingatia matakwa kwa za wananchi, sio rais wala sio waziri, ni bunge kupitia mchakato wa kibunge. Ndivyo sheria inavyotaka. Watu wanajifungia Ikulu, wanakula michele na kusimangana, alafu wanawadanganya wananchi kwamba it has been complied of. Walikaa lini? Wadau walikutwa lini? Au wadau waliokaa ni akina nani na walikalia wapi? Interministerial Technical Committee, hiyo document ilienda lini? Kwenye cabinet paper ni cabinet paper namba ngapi ya lini? Ilifika lini bungeni? Ilijadiliwa lini? Sheria inasema hata kama mmepitisha sasa mkataba, inatakiwa siku 6 baada ya bunge kuanza kukaa au bunge kuanza kukutana, mikataba hiyo yote ifike bungeni. Chote hicho hakijafanyika wala hakuna lililofanyika. Leo watu bungeni wanajidai eti wanalia, sio anasema anyongwe. Kama kuna mtu wa kunyongwa, ilitakiwa mnyongaji atakaye pale kwenye mlango wa bunge, kila anayetoka kitanzi tubebe maiti tukatupe mtoni, wala sasa ndivyo tungeweza. Hakuna mtu wa kunyongwa mwingine, wote hao they are just eating the tips of an iceberg, lakini wanaokula barafu zima wote wako huko ndani bungeni, wako kimya. Ndio maana kwenye miradi muhimu kama ya Twiga wote hawataki kupiga kelele za kweli, lakini kwa sababu wanapiga kelele za kisanii kuwachezea wananchi, to joke us and to make us feel like someone is doing something while not. Ndio maana unasikia hizi kelele za mnyongwe, anyongwe, si tuweke sheria za kunyongwa, uweke sheria za kunyongwa. Hao walipopitisha ile yao ya kizembe tuliwanyonga. Kunyonga, wanafikiri kunyonga ndio kunanua tatizo. Tatizo sio kunyonga, tatizo ni kufuata sheria. Waache maigizo. Hawataki kutii sheria, hawataki kutii hisia za wananchi. Ndio maana sisi tunaozungumza wanatufuata watuue, wanatufuata kutuvunja miguu. Lakini nataka kusema hata ukiniua mimi haitaifanya Iga iwe halali. Kwa hiyo Watanzania tuache ulegevu, tuache mambo, tuache kuwa ma warriors wa mitandaoni, tuache kuzungumza sana. Mimi nitajia mpaka sasa watu wameshaanza kuingia Mbeya. Lazima tuwaambie, lazima tuandamane. Hakuna kutii sheria haramu. Hatujafanya kosa lolote. Kama ni risasi tupigwe pale pale. Tusipoandamana sisi wataandamana wao kwa niaba yetu, ila tarehe 9 kutakuwa na maandamano. Mimi niwaeleze na niwaitishe wote kwamba tunachozungumza tumeshakata rufaa kwa waziri.
Akikalia hiyo barua akalia at his own peril, lakini ajue maandamano ndio yameanza na hatutarudi nyuma. Namna pekee ya kutuzuia sisi tusiandamane ni serikali isitishe mkataba huu wa kijambazi unaoiba rasilimali za nchi hii. Sisi hatuogopi mtu, tuogopi mamlaka yoyote inayokiuka katiba. Sisi tunachoiogopa ni katiba, tunaiogopa ni sheria ya nchi, lakini sio wahuni na panya road waliovaa masuti na matai ili tuwaogope, wakati ni machizi wanaiba rasilimali za umma, wanashindwa kuwajibika kulinda rasilimali za umma, lakini wanataka sisi tuwanyenyekee kwa sababu tu wao wana risasi na bunduki. Wanaweza wakawa na risasi na bunduki, lakini haziwezi kushinda uzalendo na mapenzi yetu kwa taifa hili. Wakati wa kuendelea kuibiwa umekwisha sasa, na wakati wa kufikiri kwamba Tanganyika haina mwenyewe imepita. Sasa ni wakati watu wajue Tanganyika ina wenyewe, na tumechoka kuvumilia wizi. Waache kunifuatafuata, waache kunifuatafuata, waachane na familia yangu. Wao wana familia zao. Je, tukienda kuharass familia zao, wao watafurahi? Kwa hiyo if they are really men, follow your fellow man. This is men talk. Nenda jikoni kufanya nini? Haya ni mambo ya men talk. Come to me. Leave alone my family. Wewe unakuwa unahangaika, mnazunguka, mnahangaika, mnazunguka. Kwani mimi mwizi mnatoroka? Mimi si mnanifahamu? Mimi si nimeleta barua ya maombi? Mimi si mna namba zangu za simu? Mbona siku zote mnanipigia? Mimi mnipigie. Kwani mpange mnichukue usiku kimya? Sikuzuia watu wasijue, tuondoke naye kimya, apotee kimya. Unipoteze kimya kunipeleka wapi? I'm so ashamed. I'm so ashamed. Watu viongozi wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, watu tunafahamiana, tunazungumza. Huu ukatili wa kutamani maisha ya mtu mnautoa wapi? Kosa gani nimefanya? Kosa gani nimefanya? Uoga wenu unatoka wapi? Mimi ni muongo na potosha. Kwa nini msije na hivyo vifungu? Mimi na koti vifungu ninapowaambia. Kwa nini mnakuja na bunduki? Hiyo bunduki iko kwenye section ngapi katika hizo sheria? Mimi nazungumza hoja za kisheria, wewe unakuja na kufuna mbwa. Mbwa akining'ata mimi itakuwa imekuwa iga. Ukinivunja shingo kwa kumfu utakuwa umeiokoa nchi. Ni lini mtatofautisha mahaba yenu ya kulinda vyeo na mahaba ya nchi? Kwa hiyo niwaombe Watanganyika, kama mtashindwa kutoka kutuunga mkono tarehe 9, sisi tutanawa mikono, lakini tutakuwa tumeifanya kazi yetu. Kwa hiyo niwaambie, acheni hofu, tokeni namna muwezavyo. Vaa t-shirt nyeupe wasapika kama huwezi au kuombea uko wapi, vaa t-shirt. Yani tufanye chochote kile kuwaambia wezi hao wa rasilimali za umma kwamba it's end, we are tired. Hatuwezi kuacha nchi yetu ichezewe namna hii. Mimi niwaambie kabisa, tunaweza tukamlaumu Magufuli kwa mambo mengi, lakini katika jambo ambalo licha ya kwamba tuna mambo mengi tofauti tunapomtazama, lakini katika jambo ambalo tumwangalie na kumshukuru, na ambayo mimi nataka kusema ni penalty aliyotupa dakika ya 90 ni hizi sheria mbili. Ndio maana zimeyakamata haya machizi na madalali ya mali za umma ambayo alitegemea kuiba. Kwa sasa yanatafuta, mimi nimeona sasa hivi yako yanatafuta kutafuta kufa. Kama kweli yanampenda Magufuli, haya majitu yasingekuwa yanatafuta ile timu yake aliyoitupa mwanzoni, yangekuwa yanafanya jambo la msingi kufanya na kusimamia kile alichokuwa akikiamini. Magufuli alikuwa akikiamini kwamba hizi rasilimali zinatakiwa zimilikiwe na wazawa ndani ya nchi. Na nyinyi watu ambao mlikuwa mnaamini katika Magufuli na msimamo wake, hamna namna pekee mnayomdhalilisha kama namna mnavyofanya sasa, kukimbilia vyeo na teuzi kwa watu ambao wanakojolea na kunya juu ya msimamo na sera alizoziweka za ulinzi wa taifa hili. That is a first and betrayal mnayoifanya. Yaani, namna ya kumwenzi yule mnayempenda ni kusimamia msimamo wake. Huwezi kumwenzi Yesu kwa kuungana na shetani, unamwenzi Yesu kwa kuungana na kulisoma neno la Mungu na kulishika, kwa sababu yeye alisema yeye ndio njia, kweli na uzima. Huwezi kumwamini na kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuikashifu dini ya Kiislamu na kuikashifu Qurani tukufu. Lazima ukubali kwamba Qurani ni neno hai la Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi it is vice versa. Mnajidai eti mnamwenzi, mnampenda Magufuli, mnashangilia kugawiwa tuzio twa uongo uongo ili kufubaza harakati na kumaliza na kumkojolea na kumnyea na kuchafua Hata kile kizuri kidogo alichokiacha mnafuta nuru ili mrudishe ile legitimacy wanayotaka kuijenga ya kumdictatize, kuonyesha Magufuli did nothing, he was nothing. Nataka kusema sheria hizi na msimamo huu utakuja kusimama hata wote mkikaa kimya. Baada ya miaka 100, siku watoto wetu na wajukuu wanalia baada ya ukoloni mpya tuliouleta sisi baba zao kwa uzembe, uovu na ubinafsi, watafukua, watapitia hizi makala za Maria Press, watapitia Clubhouse, wataona kwamba kuna baadhi ya watu walizungumza, lakini wenzao hawakuwasikiliza. Nataka kuwaambia Watanzania, kama hatuwezi kuungana kwenye madai haya ya katiba, hatuwezi kuungana kupinga IGA, hatuwezi kuungana kupinga unyanyasaji wanaofanyiwa Wamasai pale Loliondo na Ngorongoro, hatuwezi kupinga unyanyasaji wanaofanyiwa wafugaji Mbarali. Juzi ameuawa kijana, wanafukia fukia tu. Mtu kakamatwa na vipande 12 vya swala anafungwa miaka 22, lakini kijana pale kauawa kama ngedere tu, nobody cares. Kitatufanya tuamke? Nini kitakachotufanya tuungane? Nini kitakachotufanya tulie? Hii unaenda mpaka kuna mtu unakuta mtu anakukebei. Tuko busy tunaposti Simba na Yanga, tuko busy. How can we afford luxury, brother? Can you afford that luxury? Tunafanya analysis ya nchi yetu tunakwenda. We have that time. Soft issue, lakini niwahakikishie ndugu zangu, tusipoungana katika hili tutajimaliza katika hili. Viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya kisiasa, viongozi wa NGOs, viongozi wa CBO, ndugu zangu, tuache kujificha kwenye viota hivyo tukifikiri tuko salama, eti hatutaki kutikisika, serikali itatuona. When it is too late, hata sehemu ya kujificha na kujihifadhi haitakuwepo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba niishie hapo, na hayo ndio yawe maoni yangu, lakini kwa kweli niseme the situation, my security is not good, kwa sababu lazima ni connect dot yapo vya kunizuru na yale yanayoendelea, lakini niseme kwamba sitayumba, sitababaika, sitatetemeka. If it will mean to die, let the death come, kama Mungu ameandika, lakini lazima nichukue tahadhari. Sitasema eti kwa sababu Mungu yupo mimi I expose myself. Mimi nia yangu ni kuhakikisha IGA imefutwa. Nia yangu ni kuhakikisha kama ni uwekezaji unafanyika, ufanyike uwekezaji wenye kujali maslahi ya uwekezaji wa kudai maslahi ya umma, sio uwekezaji huu wa kujibeba vya machizi yanayonawiri na kujazana kunenepa mashavu mkifikiri ni majitu mabunifu, lakini kumbe ni madokozi tu ya mali za umma, hayana ubunifu wowote. Lazima tuzilinde mali za umma, zisimamiwe kwa utaratibu, kwa sheria na kanuni tulizojiwekea. Asante sana shangazi, naomba nirudishe mic.
Asante sana, shukran sana Wakili Mwabukusi. Kwanza nilianza kwa kutangulizia pole, maana mimi kuna baadhi nilikuwa nafahamu, lakini nimesikitika kwa sababu nimeona kwamba sasa baada ya kuona kwamba huogopi, wameamua kwenda kwa familia, kitu ambacho mi nadhani ni sehemu moja dhaifu sana kwa serikali yoyote kuanza kufuata familia za watu mmoja mmoja, kwa sababu hata kama unakuwa labda una wasiwasi na mtu, lakini familia kuanza kuiharasi, mimi kwangu ni dalili ya kushindwa kabisa na kukosa ubunifu. Lakini pia kuna jambo hapa ambalo nadhani katika mjadala wetu wa leo tumeuliza kuhusu dawa, na inaonekana dawa yao kweli ni maandamano, au unasemaje Mwabukusi? Maana naona hakuna kingine watasikiliza.
Labda samani kidogo Damaria, wakati anajibu swali lako.
Yes.
Labda pia Mwabukusi atusaidie majina ya mkuu wa mkoa wa sasa wa Mbeya kwa usahihi for record, RPC na OCD wakati anakujibu swali lako, ili na wenyewe tuwe tuna record sahihi kwamba yakitokea haya tunayoyasikia. Anajaribu kuconfirm, lakini nadhani Damaria unajua tuna record ya kuelewa aliyofanya Bashite kwa majina yake yote ya Makonda na Bashite, lakini kuna baadhi ya watu hatujawa document vizuri.
Ndio.
So kwa situation hii ya mpaka kumfuatilia mke wa mtu, tena hawa wote ni wanaume, Mimi hii kitu imenikera sana. Ni vizuri tukawaweka on ili yakitokea mazingira hata sisi wa Tanzania tujue kwamba kilichotokea alifanya ni fulani. Naona Mwabukusi kwenye maiki.
Sawa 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 sawa.
Kama unaweza kuendelea Brother Mwabukusi.
Sijui kama alisikia swali.
Unaweza ukawasha mic. Ya, yuko sawa, yuko
Ya, asante Shangazi Maria, nilikuwa naomba kitu kimoja, mambo ya particular nitayaleta inbox.
Ndio, ndio, sawa, hamna neno, hamna neno.
sawa. Sawa.
We leta inbox, sisi tutaifanyia kazi. Lakini nilikuwa nauliza kwamba inaonekana kweli dawa yao tu ni maandamano, sio? Maana sioni kama kuna kingine ambacho kinawatisha, kwa sababu ndio.
Ya, kwa sababu kweli tunaendelea na rufaa mahakamani, lakini hiyo rufaa ni njia mojawapo ya soft issue za kisheria. Kuna issue za uwajibikaji na zinazoonyesha kiburi cha kukosa na kutokuheshimu utawala bora, kama kitendo kile cha kuendelea kusaini mikataba mingine Ikulu wakati bado kuna concern kwa wananchi. Namna pekee ya kuwawajibisha hawa watu ni maandamano, vinginevyo hao watu watatupangia siku ya kutukojolea vichwani, siku nyingine watatupangia kutung'oa figo moja moja tusipokuwa makini, moja moja tusipokuwa makini, moja moja tusipokuwa makini, moja moja tusipokuwa makini, moja moja.